Margaret Swai, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya WAWOSA, yaani watu wote ni sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii ni taasisi ambayo imejikita kuhakikisha kundi la watu wenye ualbino wanathaminiwa na kushirikishwa kwenye shughuli za kijamii, hususani elimu, uchumi na siasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kweli katika taifa letu la Tanzania watu wenye ualbino tumekuwa na historia chungu sana, tofauti na makundi mengine ya watu wenye ulemavu. Na mimi binafsi nilinusurika katika mauaji ama ukatili ya wale watu wenye ualbino. Ninamshukuru sana babangu kipenzi na mamangu kipenzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda, lakini pia na mamangu kipenzi Tunu Pinda, walinichukua na kunilelea mpaka hapa nilipo, ni nguvu zao wao. Kwa hiyo nimejipanga thabiti kabisa kuhakikisha hili kundi la watu wenye ualbino tunashirikishwa na kuthaminiwa katika shughuli zote za kijamii, hususani uchumi na siasa, lakini pia kutokomeza kabisa zile mila na desturi potofu katika taifa letu, kuhakikisha kunakuwa na jamii ya haki na usawa katika taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe rai kwamba chama chetu hiki cha wenye ulemavu kwa sasa hivi, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni mama, lakini pia ametukumbuka sana na kutujali na kutupa jembe. Mimi namuitaga ni jeshi la mtu mmoja, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako. Huyu mama ni mama ambaye ameacha historia kubwa sana katika Wizara ya Sayansi, Teknolojia ya Elimu katika taifa letu hili. Akatuletea sisi mama huyu katika wizara yetu hii ya watu wenye ulemavu. Mimi ninaamini ya kwamba chama changu cha TASI, viongozi wangu wapendwa kabisa, tukimpa ushirikiano huyu mama, ni mama ambaye ana ujuzi mkubwa sana na upendo mkubwa sana kwa watu. Kama aliweza kuacha historia kubwa katika wizara hii ya elimu, kwetu sisi kundi la watu wenye ulemavu kwake ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo niombe viongozi wangu wa chama cha TASI tuweze kumpa ushirikiano mkubwa mama yetu huyu kipenzi, lakini pia kama taasisi ya WAWOSA tumejipanga pia kumpa ushirikiano mama, lakini pia kukipa ushirikiano chama cha TASI kuhakikisha tunafuta kabisa historia hii chungu ya watu wenye ualbino nchini. Lakini pia sisi kama taasisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejipanga thabiti kabisa kuanzia mwezi wa 7 kwenda kufanya tafiti juu ya changamoto ambazo tunapitia watu wenye ualbino katika kanda ya Ziwa, kwa sababu tunaamini hatuwezi tu kufanya ama kufuta historia pasipo kutafuta chanzo. Lazima tujue kwanza chanzo ni nini, kwa sababu mimi nipo hivi nilivyo, najiona nipo sawa, lakini kuna zile mila na desturi potofu. Tunataka tujue kwamba chanzo haswa ni nini cha haya mauaji, ukatili ni nini haswa, chanzo chake ni nini? Aidha ni rangi, ni sura, ni muonekano ama ni nini? And then baadaye tutakuja na mtazamo chanya, fikra tunduizi na fikra jazanda katika taifa letu juu ya chama hichi cha watu wenye ualbino, kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na ile amani na utulivu kabisa katika taifa letu. Lakini nikuhakikishie tu mgeni rasmi, kufikia 2026 ama 25 tu, Mungu kama atajalia, bendera zitapepea katika taifa letu kuhakikisha amani na upendo ama haki na usawa imejengeka katika taifa letu juu ya kundi la watu wenye ualbino. Mwisho kabisa, nipende kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anazidi kuendeleza katika taifa letu na kumwombea katika majukumu yake katika taifa letu.